Tanga Television, the City Station.
Kupitia idara ya maendeleo ya jamii kwa kushirikiana na idara ya elimu msingi na sekondari pamoja na wenzetu wa afya, tumeandaa kampeni mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto wa shule za msingi na sekondari kutimiza malengo yao. Ndio maana tumeanzisha midahalo mbalimbali na kutoa semina mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama vile TAWLA, kuna watu wa ADCP, kuna dawati la polisi na wadau wengine wa NGOs kuweza kuwapatia elimu ya makuzi na kujitambua kuhusiana na maisha. Uwekezaji kwenye elimu kwa mtoto, ukimpeleka mtoto shuleni ni uwekezaji. Uwekezaji si lazima tu utoe mtoto kutoka nje. Ukimwekezea mtoto elimu ni uwekezaji. Kwa hiyo mzazi akishatambua kwamba mimi na mtoto, nimezaa mtoto, nimempeleka shuleni, hawajibiki kama mzazi. Alafu mambo mengine yanafuata. Serikali inaongeza nguvu tu pale mzazi anaposhindwa. Kwa maana hiyo hata mtoto ukimkuta yuko kwenye mazingira ambayo sio mazuri, kwa mujibu wa sheria ya mtoto, mzazi anatakiwa atimize wajibu kumpatia elimu bora, malazi, chakula na mengine muhimu ambayo mtoto anahitaji.
Mashuleni ni hizi changamoto ambazo tumekuwa tukizipata sana kuhusiana na watoto kwenye masuala wanafunzi kwenye masuala yanahusiana na mimba za utotoni. Kwa kupitia takwimu za shule mbalimbali, tukiangalia katika wilaya ya Muheza na Tanga, kumeonekana kwamba kuna dropout kubwa ya wanafunzi wa sekondari kulinganisha na wale wanaoingia na wanaomaliza, ambazo zimesababishwa na mimba za utotoni. Na kupitia siku katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, tuliona kwamba ni vizuri tukaazimisha kwa kutoa elimu mashuleni, ambapo kwa leo tumekuja hapa Chumbageni na kutoa elimu kwa wanafunzi wa shule, wanafunzi wa sekondari wa form 4 na form 2 kwenye masuala mazima ya haki zao, kujitambua kwanza, kuzitambua haki zao na pia kujua changamoto wanazozipata au zinazopelekea wao kuweza kupata mimba ya utotoni.
Katika kampeni hii tunatarajia kwamba ongezeko la virusi vya ukimwi litapungua mashuleni kwa wanafunzi ambao wana umri chini ya miaka 18 walipo mashuleni. Tunaomba wazazi huko mnaotusikia mtusaidie, swala la malezi linaanzia nyumbani. Hasa kama wazazi watakuwa hawatusapoti, wanaacha watoto wanashinda kwenye vigodoro, hawazingatii muda wa kurudi, watoto wanazurura usiku, hawatakuwa hawajatupa msaada. Lakini endapo wazazi pia watatusapoti huko majumbani na sisi na kampeni hii vikienda sambamba, naamini kwamba wanafunzi wataelewa na mwenendo wa tabia utabadilika, tutapunguza impact ya yote ambayo tunayapigia kelele.
Tumenufaika kwa sababu wanafunzi mwanzo walikuwa hawajielewi kwamba nini maana ya elimu. Wanafunzi walikuwa wanajihusisha katika mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya mambo ya kimapenzi, wanafunzi walikuwa wanajihusisha, na pia kutokana na familia zao wanafunzi walikuwa, yani mwanafunzi anapenda kusoma lakini kutokana na familia yake nyumbani kwao anashindwa kupata elimu, kwamba anakatiziwa malengo yake na wazazi wake. Kwa kupitia mdahalo huu hapa wanafunzi wapata kujielewa, kutambua nini maana ya elimu na kuelewa jinsi ya kusoma, kwamba mwanafunzi anaposoma manufaa yake ni yapi baadaye na nini maana ama dhumuni la kusoma. Kwa kupitia mdahalo huu hapa umetunufaisha sisi kama wanafunzi wa shule hii hapa ya Chumbageni Secondary School.
Katika competition yetu hii ya mtoto ni msingi wa taifa endelevu, tumejifunza vitu mbalimbali, kimfano kuepukana na ngono, kuchagua marafiki wema na wazuri ambao watakaotushauri vitu ambavyo mimi kama mwanafunzi au mtu yoyote kama mwanafunzi anaweza akavifanya ili kutimiza ndoto zake, malengo na hata kulea familia yake ya baadaye. Na pia tumejifunza kuepukana tamaa, vishawishi, mimba za utotoni.
Wanafunzi wengi wanaharibikiwa, wanafunzi wengi wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu wanakutana changamoto za kimaisha katika jamii zao zinazowazunguka. Sasa kwa hivyo leo tumeweza kupata elimu kuhusu jinsi ya kutatua changamoto hizi ambazo zinaweza kutukabili katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ninachosisitiza kwa wanafunzi wenzangu ni kusoma kwa bidii na kuepuka vishawishi katika jamii, shule au sehemu yote ambao wanaweza kuzungukwa.
na watu.
Katika mdahalo wetu wa leo tumepata faida kubwa sana, kwa sababu katika taifa letu kuna watu wengi, kuna wanafunzi wengi wanaojihusisha katika matendo hayo. Leo tumepata faida kubwa sana kwa sababu tunaweza tukapata magonjwa makubwa pindi tunapofanya ngono, na pia imetusaidia sisi kujitambua na kupanga mipango ambayo tumejiwekea, ni vipi tunaweza tukadevelop ili tuwe na plan nzuri katika maisha yetu.
Tanga Television, the City Station.